Umoja wa Ulaya umemshutumu Rais wa Belarus Alexander Lukashenko kwa kutumia wahamiaji kama chambo katika kuushambulia umoja huo, ikiwa ni majibu kwa kuiwekea vikwazo serikali ya kiimla kwa msako mkali wa ndani kuhusu uasi. EU inataka misaada ya kibinadamu kwa ajili ya wahamiaji 4,000 wakiwa wamekwama katika kambi ya muda huku kukiwa na hali ya baridi kali huko Belarus, wakati Poland imeimarisha mpaka wake na ikiwa imeweka wanajeshi 15,000 ukiongezea walinzi wa mpakani na polisi. EU imeelezea mshikamano wake na mpango wa ulinzi wa Poland kwenye mpaka wake wa nje.
What we've been witnessing recently, as you said, is a
Kile ambacho tumekuwa tukishuhudia hivi karibuni, kama ulivyosema, ni mkakati uliopangwa na kutayarishwa na utawala wa Belarus, operation ambayo watu ndio wanatumiwa.
very well
Kuna dhana ya kutumia uhamiaji kama silaha, lakini huu ni mchezo mbaya wa Bwana Lukashenko ambaye anajaribu kutulazimisha, wakati Umoja wa Ulaya na nchi nyingine za Magharibi kumkubali kama rais wa nchi, kama mnavyofahamu, baada ya kufanya wizi wa kura. Tumemkataa na sio rais halali wa Belarus, lakini pia anatulazimisha kuondoa vikwazo vilivyopitishwa na Umoja wa Ulaya na yeye kuwatumia wahamiaji kama chambo katika operesheni hii ambayo inafanywa na pia kupitia njia ya mawasiliano.
Belarus inapakana na Poland, Lithuania na Latvia na upande wa mashariki wa mpaka wapo EU na NATO. EU inasema utawala wa kiimla wa Lukashenko kwa miezi kadhaa umewakaribisha wahamiaji katika mji mkuu wa Belarus, Minsk. Wengi wao ni raia wa Iraq, Afghanistan na Syria kwa ahadi ya kuwasaidia kuvuka mpaka.
They knew the risk, but of course,
Walifahamu hatari yake kwa hakika. Hivi sasa wako katika wakati mgumu. Ndio maana Poland imepeleka msaada wa kibinadamu huko Belarus. Ndio maana tunataka kuhusika kwa taasisi za kimataifa za haki za binadamu kama IOM ili kuwasaidia watu hao. Lakini hatuwezi kukubali ukweli kwamba walijisukuma hadi mpakani na sisi kinyume cha sheria tukubali ukweli huu kwa sababu ya mvutano uliopo. Mara tutakapolikubali kundi hili, kutakuwa na jingine au mengine yenye maelfu ya wahamiaji yatakuja.
Wakati huo huo, maafisa wa Lithuania wamesema walikuwa wanaona ongezeko la idadi ya majaribio ya wahamiaji kuvuka mpaka kutokea Belarus. Nchi 27 wanachama wa EU tayari wameweka aina nne za vikwazo kwa maafisa wa Belarus na maafisa waandamizi juu ya mzozo wa uchaguzi mwaka jana ambao umemrejesha Lukashenko madarakani, na serikali yake imefanya msako mkali sana kwa waandamanaji wa amani. EU inatayarisha vikwazo vya tano kwa Belarus. Jumatatu, mawaziri wa mambo ya nje wa umoja huo waliongeza hatua hizo na kuongeza mashirika ya ndege, mawakala wa usafiri na taasisi nyingine ambazo zinashutumiwa kupeleka wahamiaji huko Minsk. Khadija Riami, VOA, Washington.